Wakati kwa sababu ya kukosa utaratibu wa maisha, basi tumekuwa wabovu mpaka kwenye kipato. Mshahara mtu anapata 300,000, akipokea mshahara laki nzima anakwenda kuhonga. We bwana, laki yenyewe tatu, laki nzima yote ushahonga. Haya, tuendelee mbele kidogo. Mwenye nyumba anataka 50,000, na baki 150. Unajumlisha vocha, watoto pesa za skuli, ukija ukiangalia sabuni, ikifika tarehe 12 dala hana. Maisha yetu yamekuwa hivyo pasina kuwa na mpangilio. Mtu mmoja alisema, ghairu maasufin ala zamanin yanqadhi bilhammi walhazani. Hiyo wanaita tanzilu ismi lmafuli manzilata ismi lfaili. Ghairu maasufin ala zamanin, ay ghairu asifin ala zamanin, mtu asiyekuwa na tabia ya kuruma kidole kwa muda aliotumia vibaya, hausikitikii muda wake kautumia vibaya, huyu yankadhi bilhammi, atakufa na rundo la majanga, walhazani, na fedhea, atakufa kifo kibaya kwa kutouthamini muda wake, na anautumia muda vibaya wala hastuki.